Ufuatao sasa ni mwelekeo wa mvua za vuli kwa kipindi cha Oktoba mpaka Disemba 2025. Tunatarajia kwamba maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na Morogoro kaskazini na visiwa vya Unguja na Pemba, lakini pia maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo yanajumuisha mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro, na pia maeneo ya mashariki mwa Ziwa Victoria ambayo yanajumuisha mikoa ya Mara, Mwanza, Simiyu na Shinyanga. Haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kuja chini ya wastani. Lakini kwa maeneo machache ya upande wa magharibi mwa Ziwa Victoria ambayo inajumuisha mikoa ya Kagera na Geita na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, haya maeneo tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kwenda juu kidogo ya wastani. Na ni matarajio yetu kwamba mvua zitaanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba kwa mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Mara na kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, na baadaye kutawanyika kwenda wiki ya nne ya mwezi Oktoba kwa mikoa ya Simiyu na Shinyanga. Na ni matarajio yetu kwamba mvua hizi zitaenda mbele zaidi mpaka kufikia Januari 2026. Lakini kwa upande wa pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani ambapo pia inajumuisha visiwa vya Mafia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na pia vikijumuisha visiwa vya Unguja na Pemba. Haya maeneo tunatarajia kwamba mvua zitaanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba na kuendelea mpaka kufikia Januari 2026. Hii ni pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Lakini haya maeneo yote tunatarajia kwamba mvua zitaanza pia wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba na kuendelea mpaka kufikia mwezi Januari 2026. Angalizo, tunapenda kutoa maangalizo mawili. La kwanza, msimu huu wa mvua unatarajiwa kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko wa mvua usioridhisha, hususan katika maeneo ambayo tumeainisha kwamba yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani, na hususa katika nyanda za juu kaskazini mashariki na pwani ya kaskazini. Lakini pia angalizo la pili ni kwamba matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo vipindi vifupi vya mvua kubwa yanatarajiwa kujitokeza hata katika maeneo ambapo tumeainisha kwamba tunatarajia mvua zitakuwa za wastani kwenda chini ya wastani. Bado matukio ya hali mbaya ya hewa tunayatarajia. Kwa hivyo ni vizuri na ni vyema wananchi tukaendelea kufuatilia na wadau wote taarifa ambazo zitakuwa zinatolewa kila siku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Sasa ufuatao ni ushauri na athari ambazo tumeziainisha na ushauri ambao tunatoa kwa sekta mbalimbali. Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, upungufu wa unyevu kwenye udongo unatarajiwa kujitokeza katika maeneo mengi na hivyo kuathiri ukuaji wa mazao. Katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, vipindi vya unyevu kuzidi kiasi pamoja na mafuriko vinaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao. Lakini pia wadudu waharibifu na magonjwa ya mimea yanayoendana na hali ya ongezeko la unyevu yanatarajiwa kujitokeza. Sasa ufuatao ni ushauri kwa sekta. Wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba kwa wakati, kupanda, kupalilia na kutumia pembejeo husika kwa kuzingatia hali ya unyevu katika udongo. Lakini pia wakulima wanashauriwa kuimarisha miundombinu ya kilimo na kudhibiti kwa wakati magonjwa ya mimea na wadudu waharibifu. Na pia tunashauri kwamba wakulima waweze kupata ushauri kutoka kwa maafisa ugani juu ya namna bora ya kuendesha shughuli za kilimo kwa kipindi hiki.
Kwa sekta ya mifugo na uvuvi, athari tulizoziainisha ni pamoja na matarajio ya kuathirika kwa upatikanaji wa maji na malisho kwa mifugo na chakula kwa ajili ya samaki, hususa kwenye maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Lakini vile vile milipuko ya magonjwa ya mifugo kama vile homa ya bonde la ufa, ugonjwa wa miguu na midomo na kuzaliana kwa wadudu wadhurifu kunaweza kujitokeza. Kwa hivyo tunatoa ushauri ufuatao. Kwanza, jamii iendelee kushauriwa kuweka mpango mzuri wa matumizi na uhifadhi wa maji na vyakula vya mifugo. Lakini pia wafugaji na wavuvi wanashauriwa kuzingatia taarifa za utabiri wa hali ya hewa na ushauri wa maafisa ugani katika maeneo husika. Kwa sekta ya utalii na wanyamapori, athari ni pamoja na uwezekano wa kutokea uhaba wa malisho na maji kwa wanyamapori, na hivyo kusababisha migogoro kati ya wanyamapori na jamii inayowazunguka hususa kwenye maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Kwa hivyo tunashauri mamlaka husika kuboresha miundombinu mbalimbali katika mbuga na mapori ya akiba na kujenga uelewa kwa jamii ili kuchukua hatua stahiki kutokana na athari zinazoweza kujitokeza. Kwa sekta ya usafiri na usafirishaji, tunashauri kutokana na athari ambayo tunaiainisha kwamba tunatarajia kwamba wanaweza kunufaika kutokana na mvua za wastani hadi chini ya wastani zinazotarajiwa katika maeneo mengi. Hivyo ushauri wetu ni kwa wadau wa sekta hii ya usafiri na usafirishaji kuchukua hatua stahiki katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu mbalimbali.
Tutaanza kwa kuangalia hali ya joto la bahari katika maeneo mbalimbali, ambapo katika eneo la magharibi mwa bahari ya Hindi karibu na pwani yetu tunatarajia joto la bahari katika kipindi cha Oktoba mpaka Disemba kuwa la wastani. Katika eneo la mashariki mwa bahari ya Hindi tunatarajia joto la bahari katika eneo hilo kuwa la juu kidogo ya wastani, na hivyo basi tunatarajia upepo utavuma kwa kiwango kikubwa kutokea nchi kavu au kutoka katika maeneo ya pwani yetu kuelekea baharini zaidi, na hivyo kupunguza uwezekano wa ongezeko la mvua katika kipindi hichi cha vuli 2025. Eneo lingine ambalo tunaweza kuliangalia joto la bahari ni eneo hili la tropiki ya kati ya bahari ya Pasifiki, ambapo katika kipindi hichi tunatarajia joto katika eneo hili kuwa la wastani hadi chini kidogo ya wastani. Na hii inaashiria kwamba katika msimu huu wa vuli 2025 tunatarajia kuwa na uwezekano wa kuwa na hali ya La Nina katika eneo hili, na hivyo kuweza kuathiri mifumo mbalimbali ambayo inasababisha mvua katika maeneo ya nchi yetu. Eneo lingine ni eneo la mashariki mwa bahari ya Atlantiki. Kama tunavyoona, eneo hili linatarajiwa kuwa na joto la bahari la wastani hadi chini kidogo ya wastani, hali ambayo inatarajiwa kusababisha uwepo wa upepo wenye unyevu utakaovuma kutoka maeneo ya misitu ya Kongo kuelekea katika maeneo ya nchi yetu, na hivyo kuweza kusababisha ongezeko kidogo la mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Lakini pia kwa kawaida huwa tunaangalia mwelekeo wa hali ya joto katika eneo la tropiki ya kati ya bahari ya Pasifiki, ambalo linatuonyesha kwamba kwa kipindi husika tunatarajia kuwa na hali gani, aidha ni La Nina au ni El Nino. Na hali hii ya La Nina kwa ujumla ina madaraja yake.
Vile vile viashiria
Kwa hiyo tunapokuwa na tofauti ya joto la negative au tunasema hasi 0.5 mpaka 0.9, tunasema tunatarajia kuwa na La Nina hafifu au wiki. Lakini daraja lingine la La Nina ni daraja ambalo lina nguvu ya kawaida au tunasema moderate, ambayo tofauti ya joto katika eneo hili inakuwa ni kati ya hasi 1.0 mpaka hasi 1.4. Vile vile tunapokuwa na La Nina yenye nguvu na La Nina yenye nguvu zaidi, basi viwango vya tofauti ya joto ni kama vinavyoonekana. Sasa basi katika kipindi hichi mpaka sasa inaonekana kwamba mpaka kufikia Agosti mwaka huu 2025 joto la bahari katika eneo hili la Nino 3.4 au Nino 3.4 linaonyesha kwamba mpaka sasa hali iliyopo ni hali ya joto la bahari la chini ya wastani ambayo inaashiria uwepo wa hali ya La Nina.
vile vile viashiria.
Na hata mpaka sasa kiwango cha joto ambacho tofauti ya joto iliyopo ni imefikia joto negative au hasi 0.4.
Katika kipindi hichi cha Oktoba, Novemba, Disemba 2025 tunatarajia nini? Kama nilivyoeleza awali, katika kipindi hiki tunatarajia kwamba hali ya La Nina kujitokeza katika msimu huu wa vuli 2025, na kiwango au asilimia ya kutokea hali hiyo ya La Nina ni inatarajiwa au ni kiwango chake ni takribani asilimia 50 katika kipindi hiki cha Oktoba, Novemba, Disemba 2025. Hivyo basi tunaona kwamba tofauti ya joto la bahari katika eneo hili la tropiki ya kati ya bahari ya Pasifiki katika msimu wa Oktoba mpaka Disemba 2025 linatarajiwa kuwa ni hasi 0.3. Kwa muktasari, tunaona kwamba joto la bahari la wastani hadi chini kidogo ya wastani linatarajiwa katika eneo la tropiki ya kati ya bahari ya Pasifiki, ambapo nimeelezea kwamba inaashiria uwepo wa hali ya La Nina katika msimu huu wa vuli 2025. Lakini pia tunaona kuna joto la bahari la wastani linalotarajiwa magharibi mwa bahari ya Hindi katika pwani ya Afrika Mashariki, tunasema karibu na pwani ya nchi yetu, na hali hii ni tofauti kidogo na ukilinganisha na joto la bahari katika eneo la mashariki mwa bahari ya Hindi, ambalo joto katika eneo hili linatarajiwa kuwa juu kidogo ya wastani, ambapo tumesema hali hiyo inaweza kusababisha upungufu wa upepo wenye unyevu utakaovuma kutoka baharini kuelekea katika maeneo ya nchi yetu. Na pia tumeweza kuona joto la bahari katika eneo la mashariki mwa bahari ya Atlantiki karibu na pwani ya Angola, ambapo hali hii inaonyesha kwamba tunatarajia kuwa na joto la wastani hadi chini kidogo ya wastani, ambayo inaweza ikasababisha pia uwepo wa upepo wenye unyevu unyevu utakaovuma kutoka katika misitu ya Kongo kuelekea katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu.